Sasa huyu ni bibi ya mtu na bwana yako wameenda harusi ya Akothee ndio hii. Unaona hizo arrow imewekwa hapo ya green. Mtu iko uchi bwana. Bwana yake pia ndio huyo amefungua mdomo hapo kama tortoise. Au kama mtu amekufa kifo cha maji. Sasa huyu bibi amekuja kwa harusi, amekuja kwa nange, wako kwa bedroom, wako kwa bafu. Hebu niambieni, hii ni nguo ya kwenda harusi, na pale kuna watoto, pale kuna wanaume wabachala. Angalia kila kitu, vifaa iko nje bwana. Na huyu mtu wa kamera pia, well done for the bad job you do. Nilisema wanawake wa Kenya wajui kuvaa, wajui. Wanawake wa Kenya wameharibika kichwa. Sio wanasemanga sisi wote tufanye kazi, leta huko, mimi naleta huko. Pesa yako ni pesa yetu, pesa yangu ni pesa yangu. Hao ndio sasa wanawake wa Kenya. Hao ndio masili queen tuko nayo. Cloud choice. Wana macloud hapo wanataka wajulikana. Na wote walikuja hapa ni wasanii wa Kenya. Hebu niambie. Wasanii wa Kenya wanakaa hivi wanawake. Hao wanafundisha nini kwa society? Wanafundisha nini kwa society? Wengine ni watangazaji habari, wengine wako kwa radio, wanakuja kuonyesha watu mapaja zao. Mimi naona shida si wanawake, shida ni wanaume wao, kwa sababu wanaume wao walali kwa hii kifua kama 2 hours, 3 hours, 5 hours. Wanaume wao wanalala kwa hii kifua kama dakika 5, dakika 3. Boss, dawa ziko, dawa ziko, dawa za kienyeji. Kama huwezi afford hizi ya duka, tumia bangi au tumia njugu au uji ya kienyeji. Sawa? Ugonga hii kitu mpaka inawaka moto, mpaka anafunika hii kitu ugongi. Si unaona kama huyu hii kitu nyinyi ugongi mpaka inawekwa wazi hivi ipate fresh air. Wanaume, mimi na blame nyinyi, kwa sababu kama wanamke wako alikuwa anagonga hiyo kitu, angekuwa anafunika hiyo kitu, kwa sababu mtoshelezi, ndio maana anavaa nguo hivyo, ndio watu waone, watu wamtongoze, watu wakuwe na hamu. Mwanaume kama uwezani na game, peani utu bwana. Gonga hii kitu, kula, tandika kitu mpaka ukikuja nyumbani ukigonga mlango, ukigonga hodi hivi, akikuona wewe anasema hey, yawa tena ni yeye. Boss, kula miwa, kula muogo. Boss, kula ndizi. Boss, kula vitu, gonga hii kitu. Wanawake wenyu waache kuaibisha hivi. Sasa hii ni nguo ya kuenda harusi, tuongeeni kweli ya Mungu. So hii mwanamke alitoka kwake ameona amevaa zaidi sana. Cheki tu. Cheki tu. Hii ni nguo ya harusi. Umekuja harusi pale umebeba wazazi, umekuja harusi pale umebeba watoto, umekuja harusi pale umebeba bwana ya wenyewe, umekuja harusi pale umebeba wanaume. Alafu mume wake ndio huyo hapo. Anakaa kama tumbili hapo. Mwanaume anakaa amepaka lipstick kwa mdomo. So nani mke nani mume? Mwanaume chapeni hizi vitu bwana. Hawa wanawake wanawaibisha nyinyi wanaume. Wanaona kama nyinyi uchezi game. Kazi ni kutafuta pesa kuimba. Mnajifanya wasanii. Ndio utapata Moshi, Ochi, Odhisi ametoka majengo, anapitanga hapo, anatandika hiyo kitu yako mpaka inatoa moshi. Wanawake wa Kenya hawajui kuvaa. Kama hiyo kuvaa, waache ikae.